Sogea Simba, tuone kama anaweza kubadilisha jaribio hili kuwa mpira wa kushambulia kwa kushtukiza. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba imetengwa chini, Hassan Dilunga.
Haiwezekani. Tumejipanga, ndo tuseme ndo malengo yetu kwamba lazima tuchukue ubingwa, kwa sababu unapokuwa unachukua ubingwa ndo unapata nafasi tena ya kucheza klabu bingwa. Kwa hiyo kwamba sisi tayari tushajua, yani tushajua thamani ya mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tufight tena ili mwakani tucheze tena. Kwa hiyo kwamba tupo kwenye Champions League, lakini pia akili yetu pia ipo tena kwenye klabu bingwa na FA. Kwa hiyo yani vitu vyote hivyo lazima sisi tuvipambanie. Kwa vitu ambavyo nimejifunza, yale ni mashindano makubwa, najua yanakuwa na pressure kubwa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu katika hayo mashindano makubwa nimepata nafasi ya kucheza kwa asilimia ndogo au kubwa, na kwa mchango wangu nimeutoa kwa kiasi fulani. Nashukuru Mungu. Kwa sasa hivi sisi nafasi yetu, kwa sababu na imani tuna malengo ambayo tumejiwekea, wachezaji kama wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wote, kuna vitu ambavyo tumejiwekea. Kwa kwamba sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu mpaka tufikie malengo yetu, pasipo kuangalia labda tunakutana na timu gani, tunakutana na nani. Kwa hiyo sisi tunaangalia malengo yetu ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo tutapambana mwisho wa siku tufikie malengo yetu. Ukizungumzia kufanya vizuri, nakumbuka mwaka jana tu, mwaka huu ligi inaisha, naambia mwanangu sasa hivi mbona unafunga sana? Ni kwa sababu nilikuwa nacheza kila mechi. Kwa hiyo unavyokuwa unacheza kila mechi, leo unavyokosea unakuwa unajifunza, kesho ukicheza tena unaweza unakuwa unapatia. Kwa hiyo kwa sasa hivi unaweza kusema sasa hivi labda haujafanya vizuri sana, lakini pia ukiangalia sasa hivi pia sijapata sana nafasi. Yeah. Nahisi ni watu ambao yani unajua ni marafiki, unajua ambao tunapendana, unajua mwezi kukaa pamoja kama mpendani wala mkubaliani, unajua kwamba labda mimi namheshimu Saidi, Saidi anaheshimu mimi, mimi namheshimu Ajibu, Ajibu anaheshimu mimi, mimi namheshimu Shaba, Shaba anaheshimu mimi, wewe Tobi unaniheshimu mimi, mimi nakuheshimu. Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu ukiangalia wote lika letu moja, wote ni vijana. Ukiangalia ujue kabla ya kuja kukutana Simba tulikuwa tunakutana kwenye academy hivi tunacheza. Sometimes labda tunakaa maskani, muda mwingine Saidi ankupigia, bwana Hasani, njoo tufanye mazoezi sehemu fulani. Wapi? Magomeni nakuja. Bwana njoo tufanye mazoezi. Kwa hivyo yani, kwa hiyo tunapendana, tunashirikiana nje na ndani. Ningekuwa mfanya biashara.
Biashara gani?
Siwezi sema biashara gani, lakini ningekuwa mfanya biashara kwa sababu babangu pia alikuwa mchezaji mpira, baadaye akawa mfanya biashara. Hiyo inakuwa ni siri yangu biashara gani anafanya, lakini mfanya biashara. Na mimi na imani ningekuwa mfanya biashara kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naye kwenye biashara zake. Kwa hiyo na imani na mimi ningekuwa hapo. Kikubwa kwanza naweza kusema kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwa bahati hiyo. Unajua mwisho wa siku katika maisha mpira usiombe sana kujua, omba na bahati pia. Kwa hiyo kwamba mimi naweza kusema Mwenyezi Mungu ananijalia, inakuwa bahati yangu kwa kile kitu ambacho labda naweza kukifanya kwa muda mchache kinakuwa kumbukumbu kwa wale watu ambao wanakuwepo kwenye timu ya taifa, kwamba naamini kwamba Hassan bado ana uwezo wa kufanya kitu fulani, na ndio maana inatokea na kuwepo katika timu ya taifa. Ni Mwinyi Kazimoto.
Kwa nini?
The way jinsi anavyocheza, yani unamuona ni mtu ambaye anajitoa, ni mpambanaji huyu. Mimi wakati nipo mdogo, yani bado sijafikia hata kwenda Ruvu kwenda wapi, yani nilikuwa nacheza mpira, mtu akananiambia wewe unacheza kama Mwinyi Kazimoto, unajua yani wewe upo kama Mwinyi Kazimoto. Baadaye nikaja nikakutana naye, nashukuru Mwenyezi Mungu naye kama alisikia kilio. Yani yeye alikuwa anaondoka tena, ikaja ikatokea tena yeye anaondoka Ruvu Shooting anaenda JKT, mimi naenda Ruvu Shooting. Mimi mechi yangu ya kwanza nacheza Ruvu Shooting pale ni jeshini, kikosi kizima wakasema huyu ni mbadala Mwinyi Kazimoto. Kwa hiyo yani kitu ambacho tayari kilishaingia kwenye damu yangu, na yeye mwisho wa siku nimekuja nimekutana naye basi kama brother na shughuli nilipokea vizuri, akananishauri. Kwa hiyo mpaka naenda kukaa kule, ujue na yeye mwenyewe pia alikuwa ananishauri masuala ya maisha, bwana ndugu wangu mpira uko hivi na hivi na hivi hivyo. Kwa hiyo yani bado kama tunavutana, sababu umeona nimeenda Ruvu katoka na JKT na mimi nikaenda JKT, katoka yeye tena katoka Simba mimi nikaja Simba. Kwa hiyo yani tuseme ni Mwenyezi Mungu tu anabariki vitu kama hivi.
Kusema mechi kubwa ambazo siwezi kuzisahau na nazifurahia mpaka leo nikikaa. Kwanza ndio mechi yangu ya kwanza ndio kuvaa jezi ya Simba ilikuwa Ngao Hisani. Niliassist goli la kwanza, nilifunga Meddie Kagere, nikafunga. Yaani ni kile kitu ambacho nilifarijika, unajua unapokuwa unaenda kufanya kazi sehemu siku ya kwanza afu ukapata matokeo mazuri ni faraja. Hata familia yangu ilifurahi sana, ikanipigia simu ikanipongeza na zawadi ikanipa. Mechi pia ya pili ambayo mimi siwezi kuisahau katika maisha yangu na nahisi iliingia kwenye story ni mechi ya Simba dhidi ya Nkana ambayo niliassist dakika za mwisho, ilisababisha sisi tuende kwenye group stage. Nahisi kwamba Simba ilikuwa ina miaka kadhaa nyuma haijafika kwenye stage ile. Kwa hiyo kwamba nilifarijika sana, yani nilijisikia furaha mpaka leo natamani ile rekodi niendeleze na nina imani kwa siku itatokea tena. Mimi kikosi changu cha kwanza namba 1 golini Aishi Manula. Fullback ya kulia Mohamed Hussein. Samahani. Fullback ya kulia Shomari Kapombe. Namba 3 kama kawaida. Shabani Mzima. 4 na 5 naweza kumweka Kevin Yondani na Erasto Nyoni. Kija namba 6 hapa. Namba 6 naweza kumweka Shaban Nditi. Namba 7 wachezaji wengi lakini. Namba 7 naweza kumweka Luis. Namba 8 namweka Mwenye Kazi Moto. 9 na 10 naweza kumweka Kipre Cheche John Bocco juu. 11 wachezaji wapo wengi, sema namba 11.
Hapo wewe umo.
Namba 11 kuna mchezaji mmoja sijamweka. Mimi sipo. Namba 11 namweka Manuel Walker. Kocha wangu mimi Uchebe.
Uchebe.
Patrick Hussein Uchebe.